Kuna eneo letu kuna miti mbalimbali ambayo mingine inatumika kama dawa.
Tunauzia kama mtu ni mmoja mmoja au maeneo ya shuleni au wateja tofauti tofauti.
Naweza nikalima hata strawberry hapa. Kuna wakati nilijaribu kulima strawberry.
Mimi nilikuwa nasoma shule ya msingi, nimesoma, nilipofika la saba nikaona mambo ya shule tu kwa kweli hayaeleweki. Sasa nikaona shughuli gani nitaifanya, ndio kujiingiza kwenye sekta ya miko. Kuingia kwenye sekta ya miko ndo kama hivi nimepambana, matokeo yake yani ndio hivyo biashara kama hivyo kikweli, nachukua mzigo, nachonga mwenyewe, naingia porini, nakata mwenyewe, nachonga, napeleka mjini.
Wanaokata miko hawaharibu mazingira, kwa sababu wanakuta mti wanaukata kipande, wanatoa vipande, lakini mti juu unakuwa unaendelea kustawi kama kawaida. Wanaoharibu mazingira ni wale ambao wanakata mkaa, maana wao wakikata mti wanakata kuanzia mti mpaka matawi, mashina yote wanamaliza kabisa, lakini wanaokata miko hawaharibu miti.
Mwiko kwa mfano miko 100 au tufanye miko 1000. Miko 1000 kwa kiwanda hichi ni kikubwa. Alafu hichi kiwanda tunaweza kwa siku tukatengeneza miko hata 800 zikiwa zimetoka zimekamilika. Uwezekano upo. Buku na zenyewe hizo 1000 kutoka zimekamilika inawezekana, ila inategemeana sasa na sisi wenyewe hiyo issue tumeipataje na kwa muda gani. Changamoto ni kwa kweli ni maliasili kwenye kibali, kwenye swala la kibali. Kibali ndo ni changamoto sana, kwa sababu kwenda kulipia mwiko mmoja kwa wakati kama hii hapa, kibali kukipata ni shida.
Kwa kweli kwa sasa hivi kidogo imekuwa ngumu, japo mwanzoni upatikanaji wake ulikuwa ni rahisi, mara mapori yalikuwa karibu, lakini kwa wakati huu ni kama wamekata, imekuwa miti imevurugwa sana, hasa na wanaochoma mikaa. Kwa hiyo upatikanaji wake umekuwa ni mbali sana, tofauti na mwanzo. Changamoto kwa kweli sio sana, labda kwa wale ambao wanatoka nayo porini, shida ni kwamba kumekuwa na wanyama kama ndovu, tembo, kidogo ndio imekuwa shida. Kuna watu huwa wanakutana nao wanashindwa, wakati mwingine kujinani, wanakimbia. Kama kuna mwingine alikimbia juzi tu hapa, alikutana naye na tembo hapa na hapa akaanguka kwa ile pressure, lakini baadaye yule tembo akawa ameondoka, hajamzuru kitu chochote. Lakini changamoto kubwa nyingine sana ni kama hakuna.
Hivi ndo naanza, ndo tunakuja kwenye kupiga landa, ambaye ndo hivi. Piga landa, ukishatoka kupiga landa unakuja kwenye kukwangua, ambaye unakwangua hivi. Ukishatoka kukwangua kuna sekta inakuja ya kugrade. Tuna grade hapa, tunauweka sawa ili ukae level. Ukishakaa level, tunakuja tuna sekta nyingine tena ya kuchora. Huwa tunatumia moto ambaye tunachora maua. Yaani kila kitu unachokitaka tunakichora kwenye mwiko. Ukitaka tukuandike jina lako tunaandika. Kwa ndo hivyo. Huu hapa ndo saizi ya kati. Hichi kiduchu. Kuna viduchu viganja hivi, viduchu viganja hivi hapa. Hivyo na zipo, kuna miko aina nyingi sana ambaye kuna viduchu viganja, kuna saizi ya kati na kuna miko ya Mwanza na kuna miko ingine ambayo inaitwa saizi ya mkono, saizi ya mkono, saizi ya kiuno. Kuna saizi ya kiuno na kuna na ile nusu kasia. Kutoka nusu kasia ndo tunafika kwenye ile saizi ya mwisho ambayo ni kasia. Kwa zote zinapatikana hapa.
Kwa mtu anayehitaji labda hapa, anayehitaji mzigo wetu hapa hivi, anaweza kutupigia hata simu nini, tukampelekea anapotaka.
Tuna namba zetu ambayo ni 06 659 88 77 22.
Itigi TV, furaha yetu, tufike pamoja.